Sasa leo ikumbukwe ni siku ya pili kwenye crusade yetu ya Pastor Ezekiel Odero maeneo ya Kitengela, au sio bwana? Na crusade limefana vizuri, crusade imeenda vizuri kabisa, day one mpaka leo day two, mambo yamebadilika kabisa. Mambo hata ukijaribu kuangalia kama hujacheza mbali na chaneli zako, wewe mwenyewe utakuwa unaona kabisa nini kinachoendelea kwa sasa hivi, watu wamebarikiwa kwa namna gani, watu wamepona kwa namna gani, watu wamechukua nyota kwa namna gani, watu wameweza kupokea mwili na damu ya Yesu kwa namna gani. Unaona bwana, mtu wa Mungu. Sasa aim na lengo haswa kabisa la kufanya hii video hapa kwa hii siku ya leo, nataka tu mimi na wewe tuulizane kitu kimoja, mtu wa Mungu. Naomba tu tuulizane kitu kimoja. Naona bwana, na sina nia mbaya kabisa kuhusiana na kuulizana hicho kitu, na nia nzuri na nia njema kabisa. Kama vile unavyojua sisi huwa ni channel ambayo huwa inaelezea kuhusiana na swala zima la Wakristo, kuhusiana na swala zima la Christianity, kuhusiana na swala zima la Pastor Ezekiel Odero na all bishop across the world, across Kenya, au sio bwana? Sasa nataka uniambie kitu kimoja kwamba hivi vile Pastor Ezekiel Odero amekuja Kitengela pale, ikumbuke kwamba amekuja kwa sababu kwanza, jambo la kwanza important kabisa ni kuhusu kufungua nini? Kufungua kanisa, Grand Church opening. Unaona bwana, so hiyo itakuwa ni Kitengela branch, au sio? Akaona isitoshe kufungua kanisa yenyewe haitoshi, ikabidi ameleta na crusade, au sio? Kwa sababu it's been a while kidogo since afanye crusade ya Jacaranda na Kasarani, so kume take time kidogo hajafanya haya maeneo ya karibu. Unaona bwana. Sasa namba mbili ilikuwa ni kuhusiana na hiyo crusade. Namba moja nimekuambia ni ku church opening, grand church opening. Namba mbili ni kuhusiana na hiyo crusade. Namba tatu sasa, ambayo ndio very important kabisa, mtu wa Mungu, na very important, nataka unielewe kabisa, nataka ushike hiyo kitu ambayo nataka kukuambia. Unaona bwana, kitu cha tatu kwamba once kanisa ikifunguliwa, once branch ikifunguliwa mahali, lazima kuna mtu huwa anatunukiwa, kuna pasta huwa anatunukiwa kwamba bwana, wewe pasta fulani ndio utakuwa wapi? Ndio utakuwa kwenye hii church branch. Unaona bwana, kwa sababu inavyojulikana ama ijulikanavyo ni kwamba New Life Church, yani all New Life churches ziko under Pastor Ezekiel Odero, kwamba yeye ndio CEO, yeye ndio founder, yani yeye ndio kila kitu. Ukitaja tu New Life umemtaja Odero. Haijalishi hiyo New Life iko wapi, iko Kisumu, iko Machakos, iko Kakamega, Busia, wherever, iko Tanzania, wherever, au sio bwana? So hiyo inakuwa ni New Life under Ezekiel Odero. Sasa mimi kidogo na dukuduku fulani hivi kwa sababu ukijaribu kuangalia juzi mafundisho ambayo alikuwa anayafundisha kidogo, alikuwa anajaribu kuwakazia wale mapastors, mostly wale mapastors, alikuwa anajaribu kuwakazia kazia kwamba bwana, tokeni huko YouTube, achaneni na mambo sijui ya YouTube, sijui mambo ya TikTok, achaneni na mambo ya kufanyaje, achaneni na mambo ya kusema kwamba nyie mnatoa prophesy, yani mna prophesy, achaneni na hayo maswala kabisa. Yani alikuwa anawakataza kabisa. Kama hukucheza mbali sana na ufunguzi wa Kitengela, wakati wanafungua Kitengela sasa ndio waanze crusade, na imani hiyo uliipata, mtu wa Mungu. So lengo langu hapa sio ku criticize, hapana. Nataka tu kuweka mambo sawa, nataka tu tuelewane, yani nataka tu tuelewane kwenye hili kidogo. Sasa mimi nikajiuliza, okay, labda pastor aliona kuna baadhi ya wachungaji ambao huwa wanafanyaje, huwa labda wanajihusisha sana na mambo ya YouTube kule, huwa wanajihusisha sana na mambo ya TikTok kule. Na isitoshe, labda tu nikuibie siri kidogo, kuna huyu pastor ni madam anakuaga huku maeneo ya Turkana, no not Turkana, sorry, Lodwar, anaitwa Martha Lokolonyoi, sijui Lokolonyei, me I don't know, but is Martha Lokolonyei. Martha, yes, Martha Lokolonyei. Huyo ni mchungaji, moja ya mchungaji ambayo yuko under branch ya New Life Lodwar. Huyo madamu mimi nampenda sana manake huwa yani video zake zinaendaga viral sana kama ni TikTok kama ni wherever. Sasa inaonekana kama Odero hafurahishwi na hiyo, yani huwa hapendi. Na hata sio yeye tu, kuna baadhi ya wapiga picha pia, kuna evangelist jamaa mwingine fulani yule anachukuaga picha sana most of time, sijui anajiitaga nani, na yeye pia nimeona ako na channel pia, ako na channel YouTube, ako na channel ya nini, ako na channel yake ya TikTok, yani ako sawa tu kila mahali kwenye mitandao ya kijamii, yale ambayo Ezekiel Odero alikuwa hayataki. Sasa mimi ndo najiuliza na nataka nikuulize wewe kama je, kuna ubaya? Okay, achana na makanisa. Makanisa ndiyo yanaweza yakafungua YouTube channel zao na yakafanya vizuri.
Kwa sababu hata Machakos branch New Life iko na YouTube channel yake na inafanya tu vizuri. Sometimes hata wote huendaga live at the same time, except tu live recorded, lakini kama kwenye crusade nini, actually hata leo nimejaribu kupitia zote zilikuwa ziko live. Ya Kisii ilikuwa iko live na mambo yake, ya Machakos, ya Kisii basi ile ya brother yake ambaye ndio Pastor Gila, hiyo tusiiweke, hiyo tuitoe kando kidogo, ilikuwa ina shughuli zake tofauti kabisa. Actually wao walikuwa wako na Holy Communion, si tukiwa na crusade Kitengela, wao wako na Holy Communion au ni Kisii kwa Pastor Gilak, but Machakos ilikuwa imeenda live hii ya Kitengela. I think Kakamega, kitu kama hiyo, yes, something like Kakamega, sijui wapi nini. So kumekuwa na baadhi ya branches churches za New Life like kama 3 to 5 zilikuwa zimeenda live na Ezekiel Odero, of which hiyo anapenda, hiyo hana shida nayo. Kitu yenye ako na shida nayo ni ati pastor personally, you personally, Ezekiel ako na shida na you personal, kwamba hataki kuwe na hizo ma YouTube channel, hataki kuwa una prophesy na nini na kila kitu. So mimi lengo langu mimi nataka tu nikuulize mtu wa Mungu, je, kuna makosa? Ni makosa labda kwa pastor akiamua kwenda live, pastor akiamua kuwa na YouTube channel yake, akuwe na posti mambo ya kanisa labda mbali na YouTube channel ya kanisa ya kwake mwenyewe personal binafsi, kuna makosa? Kama kuna makosa niambie tu chini ya comment hapa yenyewe bana, B-boy kuko na hivi na hivi, na kweli kuna makosa na kila kitu na makosa yake. Pastor Ezekiel labda aliangalia kwa engo fulani ama aliangalia kwa engo tofauti. Mimi nilikuwa nataka tu kujua hayo kidogo. Swala la pili basi, hilo lilikuwa na la kwanza. Usisahau eka maoni chini hapo. Je, kuna makosa kwa pastor personally mwenyewe akiamua kufungua YouTube channel yake mbali na ya kanisa, ambapo Ezekiel Odero ndo alikuwa hataki hiyo, kuhusiana na matamshi yake ya juzi wakati tunafungua Kitengela branch. Sasa yaani wakati tunafungua maombi na mahubiri ya Kitengela kwa ajili ya crusade, utaniambia hapo chini ya comment. Swala la pili, swala la msingi sana ni kwamba Kitengela pale once crusade imeisha vizuri, na I hope Mungu akitusaidia itakuwa imeisha Sunday vizuri kabisa. So pale kutaachwa pastor, kanisa haitaachwa hivyo hivyo, ni branch mpya ndio, but sasa pale kutaachwa pastor mwenye sasa atakuwa ndio kama msimamizi wa pale Kitengela, na ujue ile sasa ni church imebuildiwa vizuri, kuna nyumba za watendakazi na mambo mengine kama hayo. So kutaachwa a new pastor mwingine. Sasa je, wewe unahisi atakuwa pastor gani? Labda nikuibie siri, mimi nashuku mapasta watatu hawa watatu. Wa kwanza kabisa ambaye anaweza akaachwa Kitengela, wa kwanza kabisa mimi nayemshuku ni Pastor Billy. Sio kama mnamjua Billy. Billy ni yule mwenye sauti nzito nzito kidogo wakati anahubiri, anahubiri hubiri, ehe, unaelewa bana, karibia yani ana sauti nzito nzito, karibia anamfuatilia Ezekiel, lakini bado kila mtu ana nafasi yake kwenye mahubiri. Huyo ndo Billy, kijana kijana hivi. Mimi nahisi yeye anaweza kuwa labda, kwa maoni yangu, lakini anyway, namba 2, mnakumbuka yule pasta ambaye Ezekiel alisema ana wivu? Yule pasta ambaye anakuwaga na wivu wivu, akipelekwa kwenye kanisa ambalo lina watu wadogo anakuwa kama anakasirika, anataka kufanya mambo yake binafsi. Hata juzi before hata twende Hanang Tanzania, ile time Ezekiel akiwa live, huyo pasta alimuita yule pasta kabisa, akamwambia kuja hapa, kumbuka wewe hivi. Huyo pasta alikuwa amefunguliwa kanisa Malindi kwa sababu ya wivu wake mnono mnono hivi, simjui jina, nitamfuatilia jina then nitakwambia tu jina lake, mnono mnono hivi. Sasa kwa sababu ya wivu wake akatolewa Malindi kule, akarudi tu pale New Life, akae tu pale kwa sababu yeye anashindwa na kazi. Unaona, yule mnono mnono hivi, yule ambaye pastor alisema ana wivu kwamba huyu jamaa anakuwaga na wivu, ukimpeleka kanisa hii akiona ina washirika wadogo hataki, anaanza reason. Ukimpeleka Malindi, ashapelekwa Malindi, ashafanya nini? Sasa kitambo hicho amepelekwa Malindi na Malindi kule ameshindwa, lakini kuna mwingine alipelekwa Malindi na akasucceed. Sasa mimi nashindwa, huyo akiachwa hata Kitengela kweli, Kitengela no, unajua Kitengela tu ni Kanairo, kwa sababu Kitengela inashikana na Kajiado, Machakos na Nairobi. Sasa je, ataweza huku kweli? Kama Malindi kule nyumbani kabisa anashindwa, watu wa Nairobi atawezana nao wa Kitengela? Anyway, ilikuwa tu ni maoni yetu. So, si, oya, watu wa Mungu bana, ilikuwa tu ni maoni yetu. Tunajaribu tu kutoa maoni watu wa Mungu. So msinielewe vibaya, najaribu tu kutoa maoni yangu. Sasa pasta namba 2, pasta namba no, nimekwambia wa kwanza ni Bill, wa pili ni huyo mnone mwenye wivu wivu huyo, namba 3 sasa ambaye mimi nashuku sana anaweza kuwa ndio yeye maybe. Ni sasa nakwambia Martha Lokolo Lo, hiyo jina lanishangaza kabisa. Mtu anitaipie hilo jina tu hapo. Mtu kama anaweza anikomentie hilo jina kabisa nilisome. Anaitwa Martha Lokolonyoi. Lokolonyei. Martha Lokolonyei. Yes, huyo Martha Lokolonyei wa Lodwar.
New Life Church ya Lodwar. Huyo mama anapendwa sana na Ezekiel kwa sababu hata ukijaribu kuangalia ni kweli mambo anayofanya kweli ako tu sawa, hana mambo mingi nini, lakini kwenye mitandao pia yupo, lakini sio YouTube, TikTok yupo huyo Martha Lokolonyei. Lokolonyei, yes, ni Masai, sijui ni wa Lodwar nini, maybe huyo ndo anaweza achwa. Sasa hao ni mapasta watatu nimekuambia. Nimekuambia wa kwanza ni Billy, lakini Billy mimi namshuku sana Pastor Billy yule mwenye sauti nzito nzito. Billy yule mnono yule mwenye wivu alikuwa Malindi akaletwa, na sio mimi nasema na wivu. Ezekiel mwenyewe ndo alianza kusema kwamba huyu pastor ana wivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo scenario ambazo nimeshakupa mwanzo. Namba tatu, labda Martha Lokolonyei huyo. Maybe anaweza kuwa hivyo. Sasa wewe utatuambia chini ya comment hapo hivyo vitu nimekuambia leo, vitu vitatu. Kwanza kuhusiana na kukuwa na YouTube channel, mapasta ni mbaya au sio mbaya, na kuhusu nani ataachwa Kitengela, au sio bwana? Utaniambia tu chini ya comment hapo, sio bwana? Manake lengo langu mimi sitaki upotee mbali kabisa, sitaki ukae mbali kabisa na Mungu. Nataka nikuwe na kuupdate vitu ambavyo vina happen na tunavichambua exactly, au sio bwana? So mimi nakutakia usiku mwema, mtu wa Mungu, nakupenda sana. God bless you. Usisahau kusubscribe, manake usipo subscribe more update kama hizi utazipata popote, au sio? Bye for now. I bless you. I bless you. Shalom.